Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Kiislamu na ambao sio Waislamu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee na kazi inaendelea kwenye Mgundi, tunaunguruma bado kwa Sheikh Kipozeo. Mada yetu kipindi hiki tunaenda kulimaliza kumi la tatu. Tunaenda kuhitimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, tumefuzu? Lakini ingawaje Sheikh alisema wanaofuzu ni wale ambao wamefariki, lakini je, tumefaulu? Maana kuna kufunga na kufaulu. Sio tu umefunga kumbe ulilala na njaa, umeshinda na njaa. Sheikh ataenda kutuelezea waliofaulu ni kina nani na ambao pia wameshinda na njaa ni kina nani. Mimi naitwa mhandisi. Mimi nashughulikia miundombinu ya mitaa na ndio maana naitwa mhandisi. Sijaitwa mhandisi bure. Kama unafahamu, ukiwa unaangalia Clouds TV mida kama hii utakutana tunaunguruma burudani, tutapata elimu kama kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaelimishana vitu vingi sana kuhusu jamii zetu za Kiafrika. Karibu nikuhudumie. Natamba tena nyumbani, natamba tena ofisini kwa Sheikh Kipozeo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Juzi nilikuwa namsalimia mtu akaniambia, dada tafadhali naomba uende chuo. Kwani asalamu alaikum inatajwaje? Inatajwaje? Yaani asalamu alaikum inatajwaje? Maana mtu juzi aliniambia, itajwe hivyo.
Inatajwa assalamu alaikum hivyo hivyo ulivyosema,
Basi itakuwa alikuwa anataka tu kunipa jaka la roho, basi nakwambia nikarudia.
au labda alikuwa anataka umalizie kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Itakuwa. Tunaenda kwenye kumi, tunaenda kulimaliza kumi la mwisho. Lakini kabla sijataka kufahamu mimi pamoja na watazamaji kuhusiana na Eid al-Fitr ni nini, lakini nataka kufahamu watu gani hasa ambao wamefaulu kwenye kufunga. Unasema kabisa huyu Mercy amefunga amefaulu. Huyu Hawa amefunga lakini kuna misingi moja mitatu hakuifuata, huyu hajafaulu. Ili ajue kama atafunga tena zile za zinaitwa, sorry miss. Baba zinaitwaje zile? Sita, yes. Naendelea, si ndio? Huyu Mercy amefaulu, huyu Hawa hajafaulu. Ili kama hajafaulu aweze kujiandaa na kufunga sita au ajiandae kufunga tena kwa miezi mingine inayokuja. Waliofaulu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni watu wa aina gani?
Waliofaulu, waliofunga kwa kufata vigezo na masharti yaliyopangwa. Yani mfano kujiepusha na maneno ya uzushi. Man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi lahu haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Mtu asiache maneno ya uzushi, Mwenyezi Mungu hana haja na saumu yake, bora ale tuna anywe vinywaji vyake. Yani maneno ya uzushi ni kumzushia mtu kasema kitu fulani au kafanya kitu fulani, halafu ile mambo yakasambaa, kumbe ni uongo.
Huyo ni bora anywe.
Bora anywe ale tu, asijishughulishe na kujifanya kafunga, kumbe anakaa na njaa. Yani halipwi na Mwenyezi Mungu.
Nadhani tumeelewana, tusimchoshe shehe. Kila siku amekuwa akirudia na hata kwenye kumi la kwanza lilizungumzia hili. Kama ndo unafungulia TV yako, tunaelekea kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani tunaikaribia Eid al-Fitri. Eid al-Fitri, niko sawa?
Uko sawa.
Maana wanasema ulimi hauna mfupa. Mimi naitwa Mhandisi Kamshange na hii ni Mgundini ya Clouds TV. Karibu, ndo tumeanza. Nini hasa maana ya Eid al-Fitri?
Eidul Fitri ni idi ya kufungua. Kama tulivyosema, futari ni kile kitu cha kwanza kinachoingia katika kinywa cha mfungaji. Kwa hiyo mfano kesho Idi, basi ndo mnafungua. Maana ilizoeleka kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani mkiamka tu mmefunga. Sasa siku ile mkiamka mmefungua. Kwa hiyo ni siku ya kufungua, ndo Eidul Fitri, manake sherehe za siku ya kufungua au sikukuu ya kufungua kinywa.
Hapo kidogo kuna utata kwenye mitaa yetu na jamii zetu, kama unavyofahamu, kwenye swala zima la kufungua. Kuna wale sasa ndo wanakuwa wamefunguliwa. Na nimekuwa nikisikia kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka mashetani na majini wanafungiwa. Kwa hiyo ikifika Eid al-Fitri wanafunguliwa. Nataka kufahamu hilo pia. Na je, kuna wale ambao tunafunga lakini ikifika Eid al-Fitri yeye utamkuta baa anaenda kufungua. Hapa kwenye kufungua, wafungue wakiwa wanafanya nini? Wafungue wakiwa wanakula nini, mpaka muda gani?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani inatakiwa iwe kwetu sisi kama tumeingia kwenye semina.
Ya kujifunza namna ya kuishi. Tunatakiwa tuachiwe athari, yani tuachiwe alama katika nyoyo zetu za uchamungu. Kwa sababu Mwezi Mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu kauleta ili tuzidishe uchamungu. Kwa hiyo kama itakuwa wewe hukufaidika chochote katika mwezi wa Ramadhani, ni hasara kubwa juu yako. Kama ulikuwa huzini mwezi wa Ramadhani, basi na miezi mingine usizini. Kama ulikuwa usemi uongo mwezi wa Ramadhani, na miezi mingine usiseme uongo. Kusengenya, kuwazushia watu uzushi na mambo mengine ya balaa. Kama ulikuwa umejizuia katika Ramadhani, basi na katika miezi mingine inatakiwa ujifunze kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuishi vizuri katika maisha yako yote.
Kwa hiyo kumbe tupo kwenye darasa la kujifunza jinsi ya kuishi maisha ya kila siku. Yaani sio kwamba hivi tunavyofanya ni kwa ajili ya mwezi mmoja tu. Haya ndo yawe maisha yetu ya kila siku. Kujistiri kama hivi. Leo nimekuja nimejistiri, lakini nikiwa kwenye vipindi vyangu vingine huko, yani nakuaga hivi. Kwa hiyo kumbe hivi ndio inatakiwa yawe maisha ya mtoto wa Kiislamu, ya mja wa Kiislamu.
Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Umar bin al-Khattabi, sahaba mkubwa huyu, alikuwa anasema man qala anna Muhammadan qad mat aqtulhu, mwenye kusema mtume kafa mimi nitamkata shingo. Akaja Sayyiduna Abu Bakr Siddiq akasema, we hujajua kwamba Qur'ani inasema kuwa mtume atakufa? Basi anasema kwa yale mapenzi anayompenda mtume, alikuwa anaona kama ndo kwanza inateremka ile aya. Kwa hiyo Sayyiduna Abu Bakr Siddiq akasema hivi, man kana ya'budu Muhammadan fa innahu qad mat, yule ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad kwa sasa hivi hana Mungu, Mungu wake kishakufa. Wa man kana ya'budu Allaha fa innahu hayyun la yamutu abada, na mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, Mungu yuko hai milele wala hafi. Kwa hiyo ikiwa mtu alikuwa anauabudu mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani unaisha.
Kibakia siku mbili.
Kwa hiyo mwenye kumwabudu Mungu, Mungu ndo hafi wala hamaliziki. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu ndani ya miezi yote, ukiwemo mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Somo zuri kabisa. Kipindi hiki tunachoenda kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nilikuwa nataka kufahamu, kuna wengine ambao wamekimbia madrasa kama mimi, lakini wanatamani kujua aya fupi au story fupi ya Eid al-Fitr ilipotokea. Yaani chimbuko la Eid al-Fitr au chanzo cha Eid al-Fitr katika Qur'ani, katika maandiko yote ni mwezi wa Ramadhani ambao siku ya kufuturu, siku ya kufungua ndio inakuja Eid al-Fitr. Lakini kuna story gani nyuma ya Eid al-Fitr ili tuweze kuelewa, maana kuna wengine hatujui haya, hatujui chochote.
Eidul Fitri lengo lake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Walitukmilu al-idda walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Walitukmilu al-idda, Mwenyezi Mungu kayafanya haya ili mpate kukamilisha hesabu zile za siku 29 au 30 za Ramadhani. Walitukabbiru Allaha ala ma hadakum, alafu mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa vile alivyokuongozeni. Ndio vile tunasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tunamtukuza Mwenyezi Mungu. Wala'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru kwa yale yote Mungu aliyokukirimuni katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo lengo la Idi ni kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumshukuru juu ya vile alivyotuongoza.
Kuvaa nguo mpya na Idi ni mapacha, hivyo vitu vinafatana, hivyo vitu vinaoana, hivyo vitu vimeandikwa kwenye vitabu.
Kuvaa nguo mpya siku ya Idi ni sunna, Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana amevaa nguo ya Idi, nguo mpya, na maswahaba wamevaa. Kwa hiyo kwa ufupi, kuvaa nguo mpya siku ya Idi ni sunna, lakini sio lazima. Yani mtu ujilazimishe lazima upate nguo ya Idi, sio lazima, lakini ni sunna. Siku ile ya Idi, manake unatakiwa upendeze pendeze mtu. Hata chakula ule chakula kizuri kabisa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akajalia ikaja zakatul fitri, zaka ya kufuturisha watu, kufuturisha siku ile ya Idi. Kwa hiyo unatakiwa uwape zakatul fitri, uwatolee watu wako, ili wale unaowapa ile zakatul fitri na wao wajisikie vizuri siku ile,
Na ndio maana nimekuwa nikiona misikitini nagawaga nyama, kwenye madrasa wanagawa nyama na michele, wanakujaga kipindi kile kati niko nyumbani, wanakuja Waarabu wanagawa nyama, wanakuja watu wenye uwezo wanagawa nyama kwa ajili watu waweze kula vizuri siku ya Idi.
siku ya Idi. Kila mtu siku ile apate furaha na ajikute yuko huru na yuko na amani na utulivu katika nafsi yake.
Nataka kufahamu faida za swala ya Idi kwa sababu kuna watu wamekuwa wakipuuzia, wanaamini kuswali ni tarawih, kuswali ni kwenda kutafuta Lailatul Qadr, lakini swala ya Idi kwao kidogo kumekuwa na uzito fulani hivyo, wanaamini nishafungulia nimemaliza.
Hapana, swala ya Idi ni sunna kubwa. Tena ukienda kuswali Idi, wewe wakati wa kuingia peponi utaingia kwa fahari. Swala ya Idi kitu kikubwa. Watu waende wakaswali Idi, na waende wakasikilize khutba, wapate faida. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau jambo zuri hata chembe, usidharau jambo lolote. Ukisikia zuri wewe lifanye, kwa sababu huwezi kujua lipi litakusaidia.
Naomba niwakumbushe, kuna wale ambao wanapuuzia sana swala ya Idi. Usingizi unakuwa mtamu, wanakuwa wako busy kupika vitu vitamu, lakini ndio swala ambayo unatakiwa kuizingatia sana, kwa maana tutakutana huko peponi. Tusidharau swala ya Idi. Kuna elimu ambayo tunatakiwa tuipate, elimu ya akhera tunasema. Kuna baadhi ya watu hawakusoma madrasa, wengine walisoma lakini wakaishia kati, wanataka kujifunza sasa ukubwani. Hebu niambie, ni umri gani hasa ambao mtu atatakiwa kujifunza Qurani, au kipindi gani hasa cha ukuaji ndio kipindi kizuri cha kujifunza Qurani, au unaweza kujifunza kwenye umri wote?
Kwanza an-naqshu fil hajari, yani alilmu fi sighari kan-naqshi fil hajari walilmu fil kibari kan-naqshi fil madari. Yani maana yake, maneno matamu sana. Yani maana yake ukiweka nakshi kwenye jiwe ndo sawa sawa na elimu ya utotoni. Yani jiwe ukiliweka nakshi, nakshi haipotei. Lakini ukiweka nakshi kwenye udongo, kwenye dongo, ikija mvua litayayuka, lile nakshi itapotea. Ndo ilmu ya ukubwani. Kwa hiyo ilmu ya utotoni ni ilmu nzuri, ni ilmu ambayo inaweza kudumu. Kwa hiyo tuwasomeshe sana watoto wetu, wajukuu, watu gani sijui, wakati wa utoto. Lakini elimu yetu ya dini haina umri maalum. Mtu anaweza kusoma wakati wowote tu. Hata mimi hapa kuanzia miaka 60 na kuendelea. Kwa hiyo Mtume kaanza kusoma, kaanza kusomeshwa akiwa na miaka 40. Kwa hiyo elimu ya dini mtu yoyote anaweza akajifunza. Leo unaweza kumkuta imamu anakosea, ukamwita faragha, ukamuuliza, ukamwelekeza ungefanya hivi, ungefanya hivi. Analalamika, anakasirika. Kijana, mimi nimeanza kuswali na kusoma, mama yake hajazaliwa, ndo nini? Unatakiwa uelekezwe tu hata kama ulikuwa mzee.
Kwa sababu pia hakuna anayejua kila kitu, hakuna mkamilifu.
Naam, naam, naam.
Na usiwatishe watu kwa umri wako. Umri sawa, watu wazima tumeambiwa tuwaheshimu, lakini kama anakosea, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hapana ruhusa kumtii kiumbe katika kumwasi Mwenyezi Mungu Muumba.
Asante Shehe. Kwenye kumalizia, nadhani Messi muda unatuacha pia. Sawa. Nilikuwa nataka kufahamu kuhusiana na swala zima la tumefunga. Yaani vitu vingi vimefungiwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaenda kufunguliwa. Kuna waganga pia hawafanyi kazi Ramadhani, wanasema majini yao yamefungiwa. Lakini kuna baadhi ya vilinga vinafuka moshi. Hapo nazungumzia waganga. Majini pia kwenye vitabu tumesoma kwamba yanafungiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukifungua majini yanafunguliwa. Kuna waja binadamu wenzetu ambao mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wamefunga, lakini tukifungua wanarudi tena kuanza. Najua mwanzo umetuelezea kwamba tunatakiwa tuishi maisha haya tunayoishi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, wale ambao ile siku tu ya Idi ya kwanza, Idi mosi, washafika baa, wanagonga, washapanga kreti, hao watu wana hasara gani hasa kwenye funga zao? Au hao watu kesho wana adhabu gani?
Naam. Kwa kweli, kwanza tumeambiwa tuzichunge amal, yani matendo yetu mema tunayoyafanya tuyalinde ili yasiharibike. Na ndio maana siku ya Kiyama kuna watu watafilisika, maana wamechanganya changanya mema na mabaya, matokeo yake mema yameonekana machache mno, mabaya mengi zaidi, hasara juu yao. Kwa hiyo ukiwa unafanya mema yako uyalinde. Sasa wewe baada ya kusikia tu kwamba leo Idi, tayari ushakuwa baa, ushakuwa gesti.
Yaani gesti zinajaa sana Idi. Nimekuwa nikifanya research mwaka jana, nilikuwa nataka kufanya kipindi kuhusiana na Idi, kwa nini gesti zinajaa. Nashangaa sana. Yaani gesti zinajaa kuliko siku za kawaida. Nyumba za wageni lakini wameenda kulala wenyeji.
Ndio nyumba za wageni wameenda kulala wenyeji, tena kwa muda mfupi. Hii ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo inakuwa sawa sawa na kufanya mchezo, yani umetoka mwezi wa Ramadhani umeghufiriwa, alafu unarudia tena kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Pengine mtu kasamehewa madhambi yake yote, alafu anaanza kuyarudisha tena upya. Wasulsilati shayatin, ndani ya mwezi wa Ramadhani mashetani wanafungwa, mashetani wote wanafungwa wa kijini, lakini mashetani wa kibinadamu hawafungwi. Mashetani wa kibinadamu ndo wale ambao unaweza kuwa unaswali alafu unawaaga watu, jamani mimi naenda kuswali. Basi wale wanaume wanasema sio ukatuombee.
Yaani kwa kweli hata pale ofisini dada Mwito, dada Mwamvua na kina Aisha wakiwa wanaenda kuswali wananiambiaga mimi kuna muda mimi nakuwa niko busy. Ndio tunaenda kuswali ile swala ya Ijumaa, nawaambia jamani mniombee, kumbe hiyo ni dhambi.
Haifai hiyo. Au wanawake nao wanaweza wakafanya kejeli, uko peponi tutakwenda wengi mwaka huu, yani wanakuvunja nguvu. Kwa hiyo tuombeane Mungu sana, yani tuombeane Mungu atujalie tudumu katika kumwabudu yeye, wala tusimwabudu katika Ramadhani tu peke yake, au tusimwabudu katika Idi tu peke yake. Maana wengine hawaswali kabisa, wanaswali siku ya Idi.
Yaani siku ya Idi unajua misikiti inajaa mpaka mikeka inatolewa barabarani.
Wengine wanamwabudu Mungu Ijumaa tu.
Na Ijumaa pia ndo katika sala zinazojaza ni Ijumaa pia inajaza. Yaani Ijumaa ni sala mashuhuri, inajaza mpaka mikeka pia inatolewa nje. Yaani kuna misikiti mingine unakosa sehemu ya kukaa.
Ni kweli. Kwa hiyo tumwabudu Mwenyezi Mungu siku zote, tusimwabudu kwa awamu kama vile Ijumaa, Idi au Ramadhani.
Na Idi mosi ni nini? Idi pili ni nini? Kwa nini zina utofauti? Kwa nini kuna Idi mosi? Kwa nini kuna Idi pili?
Idi ni mosi.
Ni moja.
Idi ni moja tu, hakuna Idi mbili Tatu. Kuna Idi mbili kwa maana ya awamu. Kuna Idul Fitri na Idul Adha. Kuna Idi ya kuchinja na Idi ya kufungua. Idi ya kufungua ndo hii ya Ramadhani. Idi ya kuchinja ndo ile ya mfungo tatu.
Nikukatishe kidogo. Najua mama ametokea Zanzibar, najua. Zanzibar kuna Idi mpaka 10 nasikia, au ni mambo wamekuza watu habari?
Hayo wameyaweka tu wao. Yaani mtu anaweza kumnunulia mwanawe nguo 10 au 5 tofauti tofauti, nguo 5 siku ya Idi. Ile ni utaratibu tu wamejipangia wenyewe. Lakini nguo ni 2, 3, 1 basi. Sasa anawanunulia watoto nguo 5 5. Mimi naona kama inakuwa israfu tu.
Kwa sababu kuna watoto wanahitaji hivyo vitu.
Inakuwa fujo manake. Kuna watoto yatima. Si bora hizo pesa zingine ungeenda kuwanunulia mayatima kuliko unakwenda kuwanunulia watoto nguo 5 5, utadhani hawapati nguo tena mpaka kiama kinasimama.
Asante kwa elimu. Kuna swala la sita. Hii sita ina utata. Wapo wanaosema sita ni kwa ajili ya wazee. Wapo wanaosema sita ni kwa ajili ya kulipa viungo ambavyo hukuvifunga vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sita imekuwa ni funga ambayo ina mambo, ina hadithi nyingi. Hasa hapa hadithi ya kweli ni ipi kuhusu sita na kwa nini kuna funga sita baada ya Ramadhani?
Tunafunga sita kwa sababu Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa siku sita. Kwa hiyo sisi tukifunga zile siku sita tunakamilishia Ramadhani. Labda tuliteleza teleza katika Ramadhani, yanazibwa zibwa mashimo. Alafu pia man sama Ramadhana, mtu mwenye kufunga Ramadhani, wa atammahu bisittin min Shawwal, akakamilishia siku sita za mfungo mosi, kana kama swama sana, inakuwa malipo yake kama kafunga mwaka mzima. Kwa hiyo kuna faida kubwa tu, wala haimhusu mwanamke kama wanavyosema wajinga wajinga wengine, wala haimhusu mzee, Muislamu yoyote tu. Na wala hujaambiwa lazima ufunge tu mpaka kufa. Unaweza kufunga mwaka huu na mwakani usifunge sita, na mwaka ujao ukafunga sita namna hiyo, kama watu wengine wanavyowadanganya mitaani huko kwamba sita haitakiwi kuacha.
Nasikia kuna bibi mmoja wakati nakuwa alikuwa anafunga sita zote. Sita haitakiwi kuachwa.
Ni kweli sunna haitakiwi kuachwa, lakini sunna ni kitu ambacho kujizidishia tu wewe mwenyewe, kama vile overtime. Kwa hiyo ukifanya unalipwa, ukiacha uadhibiwi. Ndio sunna maana yake. Kwa hiyo sasa usiwalazimishe watu kufunga sita kama vile ni faradhi, ila wahamasishe watu kufunga sita ili wapate malipo makubwa.
Inshallah na tutapata malipo makubwa. Tunaenda kwenye Idil Fitri. Tukitoka Idil Fitri tunakwenda kwenye sita. Sheikh amezungumzia vyote, lakini mimi kabla sijakuacha nilikuwa nataka kufahamu kitu kuhusiana na nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna hizi funga za sunna. Tuwaelimishe watu, maana tunaenda kumaliza mwezi, tunaanza siku za kawaida. Kuna hizi funga za sunna. Funga za sunna hasa ni siku gani na siku gani? Na zina maana gani hasa kwenye maisha yetu? Kwa sababu kuna mtu mwingine anafunga sunna toka anakuwa haachi, na kuna mwingine hajawahi, kuna mwingine anafunga anaacha. Sunna zimeletwa kwa ajili gani hasa? Hasa hizi funga za sunna.
Kwanza, yadhubu lahmu nabitu min as-suhti bisiyam, huwa inayayuka nyama iliyoota kwa riziki ya haramu katika mwili wa Muislamu. Yaani ukifunga zile somu za sunna na za faradhi zote zote, ukifunga saumu tu, basi kama ulikula kitu cha haramu ikaota nyama katika mwili wako, ile nyama inayayuka kwa baraka ile saumu. Naam.
Kwa hiyo la yadkhulu aljannata akila suht, haingii peponi, au kama alivyosema la yadkhulu aljannata lahmun nabata min as-suht, haingii peponi nyama iliyoota kwa riziki ya haramu. Yani sisi tunapokula vyakula ndo zinaota nyama.
Tunanenepa, tunanawiri, tunapata afya.
Kwa hiyo kila nyama iliyoota kwa riziki ya haramu haingii peponi siku ya Kiyama.
Kila chakula tulichokula kwa riziki ya haramu, tukapata afya, tukapata mwili, hatutoingia peponi.
Naam.
Kuna muda tunakula kwa riziki ya haramu bila kujua.
Kwa hiyo hii bila kujua haina shida, isipokuwa kama unajua unakula riziki ya haramu, ujue nyama yako iliyoota katika mwili wako kwa riziki ya haramu, hiyo nyama haingii peponi. Yani ina maana wewe hutoingia peponi. Kwa hiyo dawa yake sasa ni kufunga sunna.
Na sunna ni juma ngapi na juma ngapi? Na ukifunga sunna kufuturu ni kama kawaida au unaweza kufuturu chochote?
Kama kawaida unafuturu chochote tu. Alafu Mtume alikuwa akifunga Jumatatu na Alhamis. Jumatatu na Alhamis, hizi siku ni muhimu sana. Tukifunga tunaziondosha nyama zilizoota katika miili yetu kwa riziki ya haramu. Mwenyezi Mungu atupe nguvu tuzifunge Jumatatu na Alhamisi. Na ziko sunna nyingi tu kama sunna ya Ashura. Kuna Ashura ni siku ya mwezi 10 mfungo 4.
Ni ipi? Hapo kwenye miezi ya Kiislamu, kama Messi utaniruhusu naweza kuzungumzia, si ndio? Kwenye miezi ya Kiislamu sio mimi, watu wengi imekuwa ikituchanganya. Tumezoea kuhesabu kalenda ya Kizungu. Lakini miezi ya Kiislamu kabla tujafika kwenye sunna ya Ashura, hebu tuambie miezi ya Kiislamu, kwa sababu nasema kuna mwezi Rajabu, kuna mwezi Shaban, lakini mimi sijui ni mwezi wangapi ndio mwezi Shabani, unaanza mwezi gani? Hebu tupe kidogo darasa kuhusiana na miezi ya Kiislamu ili tunapomaliza Ramadhani tujue tunahesabu vipi, na mwaka mpya wa Kiislamu ni mwaka tunaanza kuhesabu kwa lini au ulishapita?
Yani mwezi wa kwanza wa Kiislamu ndio huo mwezi unaoitwa Muharram, mwezi wa mfungo 4. Ndio inapatikana hiyo siku ya Ashura. Ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuokoa Nabii Musa na wale Waisraeli walio pamoja naye. Kwa hiyo ukifunga siku ile ina malipo makubwa sana. Kwa hiyo mwezi wa mfungo 4 ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Yaani baada ya Ramadhani inakuja Shawwal, alafu inakuja Dhulqaada, ndo mfungo pili huo. Alafu inakuja Dhulhijja mfungo tatu, alafu Muharram
Mfungo nne.
mfungo 4, alafu mfungo 5 Safar, mfungo 6 Rabiul Awwal ndo mwezi aliozaliwa Mtume, alafu Rabiul Thani mfungo 7, Jamadul Ula, Jamadul Akhir mfungo 8 na mfungo 9, alafu inakuja Rajab ndo mfungo 10.
Rajabu imekuwa mfungo maarufu sana, mwezi maarufu sana katika kalenda ya Kiislamu. Kwa nini Rajabu ni maarufu kuliko hata miezi mingine?
Rajab ni mwezi maarufu kwa sababu ndo mwezi ambao Mtume alitoka Makka mpaka pale Jerusalem, Baitul Muqaddas, alafu akapanda ngazi akaenda mbinguni. Tukio la Isra na Miraj ni mwezi wa Rajab. Ni mwezi wa kihistoria kabisa. Ndo mwezi ambao zimeenda kuletwa swala tano. Naam. Kwa hiyo ni mwezi wa kihistoria, na katika miezi mitukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, huu mwezi wa Ramadhani si mwezi mtukufu. Huu umepata utukufu kwa heshima ya Qur'an, kwa sababu ndani yake imeteremka Qur'an. Lakini mwezi wa Ramadhani si katika miezi ile mitukufu iliyotajwa. Miezi mitukufu iliyotajwa baada ya Ramadhani, mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu.
na mfungo 4. Yani mfungo pili, mfungo tatu na mfungo 4 ndo huo mwezi wa Muharram nilikwambia. Hiyo ndo miezi mitukufu mitatu hiyo. Kisha unakuja mwezi wa Rajab. Hiyo ndo miezi mitukufu. Lakini huu mwezi wa Ramadhani umepata heshima kubwa sana kwa sababu ndani yake imeteremshwa Qur'an.
Asante sana Sheikh Kipozeo.
Na ndani yake kuna Lailatul Qadri.
Usiku wa cheo.
Usiku ambao una thamani ya miezi 1000. Yaani ukikesha siku moja tu basi thawabu zako wewe kama mtu aliokesha miezi 1000.
Katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku wa Lailatul Qadr, watu ambao wamesahau tuwakumbushe waanze kwenda kuanzia chungu ngapi, na huo usiku unaanza kutafutwa kuanzia usiku wa saa ngapi?
Uzuri Lailatul Qadr kuitafuta katika zile siku za witri. Mfano mwezi 11, mwezi 15, mwezi 17, mwezi 19, siku za witri, na hasa katika 10 la mwisho ndio huenda Mwenyezi Mungu akajalia ikapatikana hiyo siku ya Lailatul Qadri. Kwa hiyo watu wafanye juhudi 10 la mwisho lote kama alivyokuwa akifanya Mtume. Shadda mizara, anafunga vizuri nguo yake, wa aiqadha ahlahu, anawaamsha familia yake, wa ahya laila, alafu anakesha usiku kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Na
Asante. Katika maisha ya kawaida, sawa, nikushukuru Sheikh Kipozeo, naona muda unatuacha. Mmesema nikonyeza pale, lakini kuna vingi nataka tujifunze. Nataka nirudi tena kwa ajili ya kuzungumzia maisha ya kawaida. Kuna vingi ambavyo tunahitaji elimu. Vipo, nitakuja kuzungumza na wewe shehe wangu, shehe wetu Mgundini. Najua watu wananiambia kule kwenye TikTok, muulize shehe kufuturiana inaruhusiwa. Leo nitawapostia kuhusu kufuturiana. Naona walimisi sana. Kuna mwaka fulani tulizungumzia, ilitembea sana. Nikushukuru sana shehe wangu. Naomba nikushukuru sana kwa muda wako. Tumekuwa wote Ramadhani ilivyoanza mpaka hapa. Nikushukuru kwa mawaidha yako, nikushukuru kwa elimu unayotupatia. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu uweze kuendelea kutufundisha leo na kesho.
amin, amin. Na vile vile mimi ujumbe wangu na wasisitiza Waislamu nchi nzima, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao dua zinapokelewa sana, na hasa katika 10 la mwisho.
Ndio.
Tuiombee sana amani nchi yetu.
Inshallah, inshallah.
Amani ndo kila kitu.
Inshallah.
Kisha tumuombee rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan,
Inshallah.
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Inshallah.
Tumuombee dua sana kwa siri na dhahiri, na serikali yote kwa ujumla, ili tukipata amani katika nchi tutamwabudu Mungu vizuri.
Inshallah. Inshallah. Amin, inshallah.
Mimi nimeshuhudia, mimi mwenzenu nimeshuhudia, nimepita Goma mwaka 94. Mwaka 94 katika mauaji makubwa ya Rwanda. Mtu anapigwa risasi, misitu tunapita hapo hapo. Kwa hiyo vita sio kitu kizuri. Na ukimsikia mtu anasema bora tupigane, bora tuuane, huyo hana akili hata kidogo. Sasa kuna watu wengine wanataka kushawishi watu kufanya shari katika hii nchi. Mwenyezi Mungu awatokomeze inshallah. Basi ni hivyo tu.
Asante sana. Asante Mercy, nakushukuru. Najua unaumwa lakini umeamua kuwa na sisi hapa. Jambo liende. Malkia wa nguvu namba 1 ambaye anapatikana kwenye Mgundi ni Mercy. Alafu nafuata mimi kwa sababu bila yeye mimi nisingekuwa naonekana muda huu kwenye TV. Naitwa Mhandisi Kamshange, asante JB Kazumba. Asante Arnold na wote mlioko studio huko transmission, mnasababisha mimi nang'ara. Tunaenda live kabisa Clouds TV. Naomba niwashukuru watazamaji wetu, nitakuwa mchoyo wa fadhila kwa sababu wanakaa chini wanatuangalia. Nawashukuru wote, siwezi kuwataja kwa majina na siwezi kuwataja, lakini nawashukuru mlioko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tukutane YouTube ya Clouds Media, lakini marudio ya Mgundini ni Alhamisi saa 7 mchana.